رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Naam, shukran Sheikh Walid. Allah kujaze kila la kheri na kuzidishia ulipofikia inshallah. Anayefuata ni Sheikh Muhammad, na yeye atazungumza kulingana na lile tunalofanya. Nafikiri inshallah atakuja Sheikh Muhammad ataelezea zaidi uwe faida yake nini. Inshallah, karibu Sheikh Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Jambo la kwanza ningependa niwapongeze ikhwa ma'al akhawat kwa jambo hili kubwa ambalo mumeweza kulitekeleza, kusimama imara na kuhakikisha mumeweza kuwasaidia vijana wenzenu ili wasiingie katika madawa ya kulevya, wasiingie katika majanga ya ujambazi na katika washarati mbalimbali. Kwa sababu baadhi ya vijana wetu wale ambao wamepotea, wale ambao hivi sasa ni walevi, wengine wakiwa wako katika gurupu mbaya, wakati tunapouliza kwa nini nyinyi mmeingia katika majanga kama haya, moja katika sababu katika kujitetea wanasema kuwa ni kwa wao wamekaa hawana kazi, ni kwa wao wametengwa. Sasa leo kuwaona vijana kama nyinyi ikhwa ma'al akhawat kuweza kusimama na kuwashika mkono vijana wenzenu, bila shaka ni jambo la maana, ni jambo ambalo yafaa tulipongeze, na kila mwenye akili yake awe ni mwenye kulipongeza jambo kama hili. Ikhwa ma'al akhawat, ukiona jamii yoyote, ukiona mujtamai wowote umefaulu katika mambo yao, basi tuelewe ya kwamba hawakufaulu ila wamefaulu kwa sababu ya mabarobaro au vijana ambao wako katika jamii kama ile. Na kinyume ya hivyo, tukiona jamii imezorota, jamii imeporomoka, jamii imefeli, basi tuelewe ya kwamba haikufeli ila imefeli kwa sababu ya vijana wale ambao wako katika jamii kama ile. Ima wameingia katika madawa ya kulevya, ima ni majambazi, ima ni watoto ambao hawakushika dini, hawana akhlaq. Ndiyo maana jamii mzima ikafeli. Kwa hivyo vijana ni kiungo muhimu katika jamii. Kutengea kwa vijana ndiyo kutengea kwa jamii mzima. Ndipo maana utaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulikamilisha jambo hili la dini na kulifanya lifaulu, utamuona kwa target yake kubwa ilikuwa ni kwa vijana. Alijaribu kwa wazee, lakini kama anavyosema mwenyewe Bwana Mtume Muhammad ni kuwa adhalani ashuyukh, yani wazee walinibwaga, lakini vijana ndio walionienua. Mtume Muhammad alienuliwa na vijana, bila kuwasahau na wanawake pia, Bibi Khadija. Na ndipo leo sikutarajia kuwa nitakuja kuwaona vijana, yani upande wa kiume na wa kike. Mimi nilikuwa natarajia naja kuzungumza na vijana wa kiume, lakini naona upande wa pili kumbe tuko na akhawat ambao wameweza kuungana katika jambo hili kusaidia mujtama. Ni jambo la ajabu kwa hivi sasa, lakini jambo hili lilianza kuanzia wakati wa Mtume. Wanawake walikuwa wakijitolea kuisaidia dini kulingamana na uwezo wao. Ikiwa ni katika vita pia walikuwa wakienda wakisaidia kulingamana na uwezo wao, hata kama ni kupika, kuwapikia wanajeshi chakula, hata kama ni kuangalia wagonjwa wale ambao wamejeruhiwa katika vita, walikuwa wakijishughulisha. Na katika upande wa kutoa, kusaidia, nafikiri ni jambo maarufu Bibi Khadija namna alivyoweza kutoa mali yake yote kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuwaambia akhawat, hamkukosea, bali ni jambo ambalo nyinyi mmemfuata nani? Mama yenu Bibi Khadija. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha kuwa yeye alikuwa akijishughulisha sana na vijana. Ukisoma tarehe utaona mara nyingi alikuwa akikaa nao akiwanasihi. Umar bin Abi Salama, huyu ni mtoto ambaye alimpata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuoa mama yake Ummu Salama. Sasa huyu Umar asema, siku moja nilikuwa nimekaa na Mtume, yani tunakula chakula. Sasa mkono wake ukawa unazunguka katika kile chakula, yani unazunguka mara apeleka huku, mara tu kwa chakula huku. Thumma baada dhalika pia akawa hakupiga bismillah wakati wa kula. Ikiwa ni mimi na wewe, nafikiri ikiwa ni baba nyumbani, mtoto amefanya mambo kama haya, bila shaka huwa ni kumkarabia na kumfukuza, nendo kale na mamako kale jikoni. Lakini angalia Mtume alivyokuwa akiona umuhimu wa vijana, akamwambia ya ghulam, ewe kijana, tena lugha ya unyenyekevu, lugha mzuri kabisa. Samillaha, ukitaka kula basi piga bismillahi, mtaje Mwenyezi Mungu. Wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia, usile kwa mikono miwili, mara mkono wa kulia mara wa kushoto. Wakul mimma yalik, na kula kilichoko mbele yako. Angalia ile lugha inavyoenda baina ya Mtume Muhammad kumwambia nani kijana kama huyu. Abdullah bin Abbas asema katika hadithi sahihi, asema yuko nyuma ya Mtume juu ya kipando, mara amsikia Mtume akimwambia ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimat, mimi nataka kufundisha vilma. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu bimaana utampata Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah, amwambia Abdullah bin Abbas, ukiomba basi usimuombe ila muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada mtake msaada Mwenyezi Mungu. Hii ni tauhid ambayo sisi tumeiweka madrasa katika zile klasi za juu ndio usomeshwe elimu kama hizi. Hata tukiwafundisha watoto katika madarasa ya chini wafundisha ni nyimbo tu, lakini ili tauhidi ikite tumeiweka wapi? Kwenye klasi za juu. Lakini Bwana Mtume Muhammad azungumza na Abdullah bin Abbas, mtoto mdogo, amweleza tauhid, kuonesha umuhimu wa vijana. Bali si katika kuelimisha tu akhlaq na nini, pia akiwasukuma katika uongozi, akiwapa uongozi. Nafikiri mifano iko mingi sana. Mus'ab bin Umair atolewa katika mji wa Maka apelekwa Madina. Mtume wakati huo hajafika katika eneo la Madina, ajua tu kuna Waislamu wengi ambao wamejiunga na Uislamu, wataka kuelimishwa dini. Atumwa nani? Mus'ab bin Umair, mtoto mdogo. Ataka kulitoa jeshi kubwa kwenda kukomboa ardhi za Waislamu, kwenda kuitangaza dini. Uongoza kwa nani? Usama bin Zaid, ambapo hapo tuambiwa na ulama, Usama apewa jeshi kubwa ambalo ndani yake kuna kibaru sahaba, masahaba wakubwa kubwa kina Saidina Umar, kina Saidina Abu Bakar, lakini aambiwa Usama bin Zaid, shika jeshi hili liongoze. Wakati tuambiwa ana miaka 15 ama 16. Ni mambo ambayo utaona ni ya ajabu kwa ulimwengu wetu wa leo, yani mtoto mdogo apewe jeshi kubwa, kisha na ndani ya jeshi kama lile kuna wacha Mungu, kuna watu wakubwa wakubwa, lakini kuonesha kuwa Bwana Mtume Muhammad alikuwa akiwatanguliza vijana katika dini. Bali mitume wote waliotangulia mfumo wao ulikuwa ni huo. Mifano iko mingi sana, lakini tukishika mfano mmoja tu, Nabiyullah Yaqub alayhi salatu wassalam yuwafariki, yuko katika sakaratul maut, amezungukwa na watoto wake. Awaambia watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, mimi hivi sasa naondoka, mimi nafariki. Kwa hivyo je, hebu niambieni, baada yangu mimi mtamwabudu nani? Angalia, ana hamu kuhusu watoto wake, pamoja na kuwa amewalea katika malezi ya Kiislamu ya kimsingi, lakini ana wasiwasi wasije kaata dini.
Na vijana, kwa vile vijana wake walikuwa ni vijana ambao amewalea katika msingi wa dini, wakamjibu wakamwambia, na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Usifanye wasiwasi mzee, sisi ukiondoka tuendelea vile vile kumwabudu Mola wako, Mola wa mababa zako ambaye ni Nabiyullah Ibrahim, Mola wa Nabiyullah Ismail, Mola wa Nabiyullah Ishaqa, ilahan wahida, mwenyewe ni Mungu mmoja tu, wa nahnu lahu muslimun, na sisi pia tutabaki kuwa Waislamu, kuonesha umuhimu wa vijana. Kwa hivyo tutawapongeza, isipokuwa tu lile ambalo tutawahimiza zaidi ni athabat wasabru wal ikhlas. Hivi ndivyo viungo ambavyo vitawafanya nyinyi mufaulu. Kwa sababu gani nawaambia hivi? Nawaambia hivi kwa sababu siku zote jambo zuri halikosi misukosuko, halikosi hasad, halikosi maneno kutoka ndani na kutoka nje. Kwa hivyo ikiwa hamutojiandaa juu ya kuwa na thabati, ikiwa hamutojiandaa kuwa na subra kwa yale ambayo labda mtaambiwa, labda mtasingiziwa, ni mambo ambayo kwamba hatuyajua, hususa katika uswahili wetu, katika eneo letu hili la pwani, ni kwa ukisimama kufanya jambo zuri la kujenga mujtamai, basi hamutokosa yani madukuduku kutoka kwa wale ambao hawapendi khairati kama hizi. Kwa hivyo ili muweze kupambana na mashakili kama hayo, ni lazima mujiandae katika mioyo yenu, katika mabongo yenu, muwe na thabati ya kwa hapa hatutotingisika sisi hata tukafanywa vipi. Almuhimu sisi tunaangalia malengo. Malengo ni kumsaidia kijana mwenzangu. Kwa hivyo mtu akasema nini, aseme nini, ikiwa labda yale maudhi ni makali sana, subra, tuwe na subra, tuwe na subra. Subra ndio kiungo muhimu cha kumfanya mtu awe na nini, na athabat. Na ni kama nilivyosema, ni rahisi sana mtu akiingia katika masala ya kujenga umma, mambo mazuri, yani ushambuliwe. Hata katika zama za nyuma ilikuwa mambo namna hiyo hiyo. Ukionekana wewe kwa sababu wewe umebeba mambo mazuri, umebeba matunda, na ndipo hata tuambiwa kuwa mti wenye matunda ndio unafanya nini? Ndio unaopiga kwa mawe, ndio unaopurwa kwa mawe. Ule mmoja asema wa fil basitati ashjarun munawwa, katika ardhi kuna miti mbalimbali. Walaysa yurjamu, na hakuna mti ambao wapigwa kwa mawe, illa ma lahu thamarun, ila mti ambao una nini? Matunda. Kwa hivyo nyinyi mna matunda makubwa ya kusaidia mujtama, basi mujue ni lazima mutapata mawe. Sasa itategemea ni mawe makali mazito au ni yale ya kawaida ambayo kwamba mtaweza kujipurukusha. Lakini ikiwa ni mazito, twasema ili mupambane nayo, athabat, as-sabr wal ikhlas, na ikhlas, yani tufanyeni jambo hili kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kusaidia mujtama. Tukifanya kinyume na hivyo, hatuna ikhlas, basi itakuwa ni rahisi sisi kuliacha, kwa sababu labda pengine tumemwalika shekhe aje atutolee kalima atupe moyo, hakuja, basi kwa vile hakuja na sisi nasi tunakufa moyo, kwa sababu tumepata nini? Tumekosa nini? Tumekosa sifa. Tumemuita mtu fulani atuunge mkono, hakutuunga mkono, yani hatusikiki. Lakini ikiwa una ikhlas, vovote itakavyokuwa utalifanya jambo, kwa sababu wafanya kwa ajili ya nani? Si kwa ajili ya fulani wala kwa ajili ya shekhe wala kwa ajili ya kiongozi fulani, wewe wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi tutaendelea. Hali kadhalika nikimalizia, naona dakika zangu zimeisha, ni kuwa mwisho nawaambia kuwa jambo hili mnalofanya nyinyi mwasaidia nini? Mwasaidia mujtamai. Bila shaka ukisaidia mujtamai ndio umejisaidia wewe mwenyewe. Lakini pia tuelewe kile unachokitoa katika mfuko wako kumsaidia mtu, yule mtu uliomsaidia atasaidika, na wewe ujue kuwa umeweka stoki katika mfuko wako. Hata masala kuwa kesho siku ya kiyama utakwenda kuikuta ile sadaka yako, na Mtume asema kuwa utatoa kitu kidogo hapa duniani kumsaidia maskini, lakini kitu kama kile itakuwa ni chenye kukuzwa mbele ya Mwenyezi Mungu kama namna anavyokuwa yule mbuzi mdogo amezaliwa jana, mara tu amkuta baada ya muda ashakuwa mkubwa. Ndio sadaka inakuzwa namna hiyo. Lakini pia Mtume Muhammad ametufahamisha kwamba faida ya kutoa sadaka si tu kuwa itakuongoja akhira, hata hapa duniani pia. Ukitoa sadaka kwa wingi, basi ujue kuwa Mwenyezi Mungu atakubariki pia wewe. Ukimpa mwenzako na wewe, na kwa nini usibarikiwe? Na kuna malaika wawili, tuambiwa na Bwana Mtume kuna malaika wawili, Mmoja huwa akimwombea Mungu yule mwenye kunini, mwenye kutoa. Ma min yaumin yusbihu alibadu fihi illa malakani yanzilani. Mtume asema hakuna siku ambayo jua la chomoza ila kuna malaika wawili huwa wanashuka. Fayaqulu ahaduhuma, yule mmoja huwa akisema kumwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mola, a'ti munfiqan, mpe huyu mwenye kutoa, khalafan, mpe badali, bimaana muongezee katika mali yake. Wayaqulu al-akhar, na malaika wa pili naye huwa akisema kumwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mola, a'ti mumsikan, mpe huyu mwenye kuziwia mali yake yatoi, talafa, mali yake ya nini yapotee, mali yake ya nini yaangamie. Na tutasema tena kuangamia yenyewe hamaanishi kuwa ana milioni 1 tuione nusu milioni imepotea. Yaweza ana milioni 1 akapata na ya pili, lakini ikawa haina baraka, ikawa hana raha nayo. Lakini huyu mwenye 100,000 akawa anatamata na zile pesa zake, anafurahika nazo ya, kwa sababu ya nini? Ya baraka na ile dua ya malaika. Kwa hivyo tusirudi nyuma kuhusu jambo kama hili. Ukitoa ujue kuwa ndani ya mfuko wako Mwenyezi Mungu ataweka baraka. Hivyo hivyo tumesikia kuwa mwajenga msikiti. Ni jambo kwamba sisi tumezoea msikiti uje tujengewe na wageni wa kutoka Arabuni, wa kutoka Saudia. Misikiti yetu mingi yajengwa na nani? Na wageni. Ingawa alhamdulillah tuko na misikiti ya zamani ile wazee walikuwa wakijenga wenyewe, lakini hivi sasa mara nyingi tukitaka kujenga msikiti mpaka tuwaite nani? Lakini kusimama nyinyi kuweza kufanya jambo kama hili, kujenga msikiti, wallahi ni jambo kubwa sana. Na ni Mtume Muhammad amesema ya kuwa man bana masjidan, yeyote ambaye atajenga msikiti basi bana lahu, Mwenyezi Mungu atamjengea mithlahu, mfano ule msikiti, fil janna, katika pepo. Kwa hivyo nyinyi nyote hapa, sisi sote, yeyote ambaye atachangia basi alewe msikiti kama ule ukikamilika, basi ana fungu lake. Ni kuwa ule msikiti kila ikiwa watu watafanya ibada na yeye ana fungu lake. Na hapa kuna wasiwasi mmoja, wengine wanasema sasa mimi mmesaidia shilingi 1000, 1000 ajenga msikiti. Kuna wengine mmesaidia 10,000, na mwenye 10,000 asema 10,000 ajenga msikiti. Kwa hivyo msikiti kila mmoja hakujenga yeye atasema hivyo. Lakini twasema kama alivyosema Ibn Uthaymeen ya kuwa malipo ya watu ambao wamekusanyika wakafanya jambo la kheri huwa wana malipo mara mbili. Kwanza una malipo kulingana na vile ulivyosaidia. Umetoa 10,000 utalipwa kulingamana na ile 10,000. Hayo malipo ya kwanza. Umetoa 20,000 utalipwa kulingamana na 20,000. Kisha kuna malipo ya aina ya pili. Ya aina ya pili ni kule kuungana mkaweza kuukamilisha ule msikiti. Sasa malipo ya kule kuungana msikiti mpaka kukamilika, basi bila shaka inaenea kwa nyote, yule aliyotoa shilingi 1, aliyotoa shilingi 2, aliyotoa 1,000, 2, nyote mwahesabika kwa mmejenga nini? Msikiti. Wala hautokuwa ni wa yule ambaye ametoa pesa nyingi. Kila aliyochangia yuaingia katika malipo kama hayo. Kwa hivyo insha Allah ya kuzungumzwa ni mengi kuhusu jambo kama hili la kusaidiana, lakini kwa vile kwa wakati umepita, insha Allah tutakomea hapa. Mwenyezi Mungu atutulie muwafaka jambo kama hili kama mlivyolianza, basi Mwenyezi Mungu awe mwenye kuliendeleza ila qiyami saa. Tukiondoka sisi, waje wengine waliendeleze mpaka kiyama kitakapo kusimama. Wassalamu, na jamii itakapoku kutengea na mambo yatakapokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Naam, shukran ustadh. Mwenyezi Mungu akujalie kila la khairi na wewe na kuzidishia ilmu na sisi sote pia. Nafikiri naweza kutambua uwepo wa patron hapa.